3:17.
Haya, Njoro, yaani kila siku utakuwa unateleza.
3:17 inasema hivi, 3, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio inasema nini? Aha. Ili bali mpe Njoro.
Aya, Mwanzo 11 mstari wa kwanza.
Ndio ulize swali.
Mwanzo 17 au 11
Yaani Njoro huko makaa utakuwa ukiona hii imeanza unakaa kando kusoma wewe.
1:7.
Ausoma hiyo.
Hapo hapo Mwanzo, nchi yote ilikuwa na lungu na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio. Ndio.
Aya, swali langu mwalimu, maandiko inasema nchi yote ilikuwa
Na usemi moja na lugha moja.
na lugha moja, na unasema ulimwengu ni Israeli. Sasa nchi moja ni Israeli.
Unajua utanielewa Kiswahili Njoro. Na nimesema hivi, sijasema ulimwengu ni Israeli.
Wewe uliza swali,
Nimesema kwa mfano, mimi Yusufu niko ulimwenguni lakini niko Embu Kenya. Yesu na yeye alikuwa ulimwenguni lakini Israeli. Ukatoa 3:17 Yohana, nilidhani utajengea swali, kumbe una swali. Ngoja sasa nikuelimishe. 3:17 Yohana. Usitoe maandiko ingine hivi hivi, kwanza fanya utafiti kabla utoe. Teremka chini. 3:17.
3:17 Yohana inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. Inasema nini? Ili bali patie Njoro. Huyu mwana hakutuma ulimwenguni afanye nini?
ahukumu ulimwengu
Bali ulimwengu ulikuwa uokolewa katika nani?
yeye.
Katika huyo mwana. Sawa?
Sawa,
5:31 Yohana. Sikiliza vitu. Hiyo ni kali, sikiliza.
5:31 Yohana inasema hivi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Ndio. Inasema nini? Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
kama mnavyosikiavyo
kama ninavyosikia mimi Yesu mpe.
ndivyo nihukumavyo.
Yesu vile anavyosikia ndivyo anafanya nini?
anafanya, anahukumu,
Ha? Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya nini?
kuhukumu,
Na ile 3:17 yule mwana hakuja kufanya nini?
kuhukumu
Bali kuokoa nini?
wanadamu,
Na huyu Yesu anafanya nini?
anahukumu.
Ina maana Yesu sio yule nani? Chukua maiki, ameisha huyo.
Siku Isa, niko na swali.
Ndio. Uliza ingine hiyo imekufa chamende. Iko chini miguu tu.
Yohana 17 mstari wa pili.
Isomwe. Hiyo ya kwanza tumeua hivyo hivyo.
Yohana,
Si huyo, sio Yesu. Mada ya nabii wa dunia mzima. Nani mwokozi wa dunia nzima, ama nani mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote duniani? Nadhani utakuwa uko tayari saa hii. Karibu sana.
Asanti. Kama nilivyoambia jana, mimi naitwa Gitahi. Katika mambo ya kiroho mimi ni Myahudi. Nikipenda unisomee katika Warumi 8 aya ya 5 inasemaje?
Warumi 8 aya 5.
Ndio.
Warumi 8:5 inasema hivi, Warumi 8:5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Nasemaje? Ndio. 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 Wale hufuata mwili hufikiria mambo tu ya mwili, lakini wenye hufuata roho huyafikiri mambo ya roho. Tuendelee msomaji. Nisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 aya ya 5 inasemaje?
Matendo ya Mitume 9 aya ya 5 inasema hivi, akasema, u nani wewe Bwana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Endelea.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa kupasayo kutenda.
Ndio. Simamia hapo. Huyo ni mtume wa Mungu. Na huyo mtume wa Mungu alikuwa anaitwa Sauli. Kabla akiitwa Sauli, ndio alikuwa na udhi kanisa la Mungu. Endelea kunisomea katika Matendo ya Mitume 26 aya yake ya 17 hadi 18 inasemaje?
Matendo ya Mitume 26:17.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafungue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Ndio. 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 Ndio, huyo ni Sauli. Ametumwa na Mungu aende ageuza watu mioyo yao ili ielekee Mungu. Endelea.
Wache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu.
Ndio. Ndio. Paulo alikuwa mtume na ametumwa na Mungu. Ameambiwa ageuze roho za watu ziweze kuelekea Mungu ili watu washane na mambo ya shetani. Nisomee tu Matendo ya Mitume 22 aya ya 14 inasemaje?
22:14 inasema hivi, akasema Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake
Ndio. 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 Huyo ni Mungu amechagua Paulo. Endelea kusoma.
na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote.
Ndio. Ndio, endelea. Ndio. Amechaguliwa na Mungu na ameambiwa Paulo, utakuwa shahidi wa watu wote. Endelea kusoma Tito 1 aya yake ya kwanza inasemaje?
Tito 1 aya ya kwanza inasema hivi, Tito 1 kwa haraka.
Ndio. Ndio. Kwa haraka. Ndio.
Haya, sawa. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu faraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa.
Ndio. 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 Simamia hapo. Kwa hivyo Paulo alikuwa ametumwa na Mungu ili aende awahubirie watu wote katika dunia. Msomaji.
Naomba msomaji huyo wa Kikristo aende juu ya meza. Saidi, hiyo sio kazi yako, usisomee hawa Galatia.
Njoo, lakini sikia meza hapa kwa kiti.
Huyu msomaji wenu akuja hapo, msomaji wa Wakristo na Wayahudi, japokuwa Uyahudi msomaji pia anakataa.
Haya, ningependa tu uende nisomee kabla sijaenda, tukiendelea tukaona ya kwamba
Wacha huyu Myahudi akuje. Wote unajua wanatumia kitabu moja, lakini wote wanawaambiana. Allah anasema ndani ya Qur'ani, Wakristo wanasema Wayahudi hawana chochote cha kutegemea katika dini yao, na Wayahudi wanasema Wakristo hawana chochote cha kutegemea katika dini yao, aliyakuwa wote wanasoma kitabu moja. Haya, kwa
endelea. Wacha tuone basi. Ati ya kwanza tumeona alikuwa anaitwa Sauli, lakini wakati alibadilishwa aliitwa Paulo. Endelea kunisomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 yake 11 inasemaje?
19
11.
Inasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
Ndio. Ati Mungu akafanya miujiza kupitia mikono ya Paulo isiyo ya kawaida,
hata wagonjwa wakaletewa leso
hata wagonjwa wakaletewa leso.
na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea.
Endelea. Kumbe Paulo hata vile alitumwa alikuwa na nguvu sana, alikuwa anaponya mpaka watu. Hebu tuone kitu kingine alifanya katika Matendo ya Mitume 28 yake ya kwanza inasemaje? Nisomee kuanzia yake ya pili inasemaje? Msomaji kwa haraka.
Inasema hivi: wenyeji
Ndio. Ndio.
wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
Ndio. Ndio.
kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na kwa sababu ya baridi.
Ndio.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi.
Endelea. Ndio. Ndio.
Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji.
Ndio. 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 Simamia hapo. Kwa hivyo Paulo hata anaumwa na nyoka, hata hawezi kufanya kitu kama kwenda hospitali. Kwa hivyo alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida, alikuwa anaponya watu, alikuwa anafufua watu. Hebu tuone basi, nisomee katika Matendo, nisomee katika Warumi 11. Tuone Paulo kwani yeye alikuwa kwa dini gani, ili tuendelee nikimaliza.
11 ngapi?
Moja.
Inasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake?
Ndio. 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 Mungu basi aliwatupilia juu watu wake.
Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini.
Ndio. Ndio. Kumbe Paulo alikuwa Mwisraeli. Na kuna mahali kwingine alisema, Matendo ya Mitume 26 yake ya 9 inasemaje?
Bado dakika 3.
Ndio.
Sijui kaa Paulo ndiye mtume wa dunia mzima ama ni aje, maana ndiyo mada.
Haya, endelea.
26 ngapi?
26 yake ya 9 inasemaje?
Inasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Ndio. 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 Ndio.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea.
Ndio. Ndio. Ndio, simamia hapo. Hiyo ni wakati Paulo hakuwa ameamini ile kazi alikuwa anafanya.
Kweli.
Lakini wakati aliamini akaitwa Paulo, na tumeona ile kazi alikuwa anafanya. Nisomee katika Matendo ya Mitume 22 hadi 25 inasemaje?
22:25 inasema, hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni halali nyinyi kumpiga mtu aliye Mrumi?
Ndio. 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 Paulo alikuwa anasema pale, tumeona amesema alikuwa Mwisraeli wa kabila ya Benjamini. Hapo amesema ni Mrumi. Kusema ni Mrumi ni kusema alikuwa ni citizen. Kama mimi nilikuwa Mkenya na nilikuwa ni citizen ya Tanzania.
Ya Ethiopia.
Alikuwa na citizen. Hiyo ni kumaanisha alikuwa na citizen. Sasa ndio anasema yeye ni Mrumi. Kusema ni Mrumi ni kusema ya kwamba yeye alikuwa na citizen na alikuwa huko Rumi kuhubiri. Alikuwa anahubiri kuhusu Injili ya Mwokozi wetu ili watu waendelee kuamini. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 yake 23 inasemaje?
Na Timotheo wa kwanza
Ndio. 5 yake 23.
5:23 inasema, tokea sasa
Ndio. Ndio.
Uko na dakika moja,
usinywe maji tu,
Ndio.
tutasubiri utuambie mtume wa dunia nzima ni nani.
Ndio, endelea.
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
Ndio. Kwa hivyo Paulo akisema hivyo, unajua kuna watu wanasema alikuwa anaambia Timotheo usikunywe tu maji tu, lakini alikuwa anaambia hapa si pombe, ni mizabibu ikuwa fresh, lakini kila Biblia inasema hiyo imeharibika. Msomaji, andiko la mwisho nisomee Wakorintho wa kwanza 9 aya ya pili inasemaje?
Na Wakorintho wa kwanza 9 ya pili inasema, kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndinyi muhuri wa utume wangu katika Bwana.
Aya ya pili. Ndio. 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 Asanti. Huyo Paulo basi tumeona alikuwa mtume. Nikiendelea niseme ya kwamba Paulo alikuwa anahubiria, alikuwa mtume wa dunia yote, wakiwa na kina Petero na wametume wengine.
Haya.
Naye Mwokozi wetu alikuwa mwana wa Mungu katika John ama Yohana 16
Yohana 16
3:16 3:16 inasemaje?
3:16.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Asanti. Huyo mwana wa Mungu alitumwa na Mungu ili mtu atakayemwamini apate uzima wa milele.
Haya.
Barikiweni.
Huyo ndiye kijana Myahudi, na kama huu ndio Uyahudi ushindwe. Anasimama dakika 10 hapa, hakuna kitu anazungumza. Mwisho ameconclude Paulo ndiye mtume wa dunia nzima. Wakristo mna kazi. Pastor Ndui, usijifanye unakimbia. Myahudi hapa amesema Paulo ndiye mtume wa dunia nzima na Kristo ni mwana wa Mungu. Tena kijana anatoa 3:16 Yohana.
Unaona ile nini,
Kijana, nitakapokuja kwa kukuru kakara itabidi uthibitishe hilo ulilolisema, kwa sababu 3:16 Yohana inasema, kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila
ile unauliza ama sio ya kueditiwa, ilikuwa hii una edit ya kuweka kwa YouTube. Ingine ilikuwa edit ya kueditiwa ndio uweke katika ya kuweka kwa CD.
Ni kidogo, haijai,
amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
iko na GB ngapi?
Haikutaja, ikusema ni fulani.
GB.
So Myahudi naweza sema ni mimi huyo, ama ilikuwa inazungumzia Njoro. Ndivyo ilivyo. Ukiona wewe umetoa wapi ni Yesu, na Wakristo wote duniani kila mmoja akiitishwa andiko Yesu ni mwana wa Mungu, John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life. Haijataja Yesu. Tusisome Biblia kigazeti gazeti. Biblia sio Taifa Leo. Mchungaji na kusubiri dakika 10. Mchungaji akisikia muda wake umefika ndio anakimbia anakwenda kwenye haja zote, haja ndogo na haja kubwa zinakuja pamoja. Na matatizo wa Kristo wakienda chooni wanatafuta gazeti ama tissue paper na wengine karatasi za simiti. Sasa unashindwa karatasi ya simiti vipi tena nayo huko? Mna mtihani sana wa Kristo kwenu Waislamu. Allah anasema ndani ya Qur'ani ameteremsha kutoka mawinguni maji yaliyo tohara. Mbona wakati unakwenda bafu ubebe tissue paper, ubebe beli mzima ya tissue paper, uende ujipanguze, alafu utoke uvae vesti yako, bukta yako, uvae suti yako, uko safi. Kwa nini ufanye vile? Mbona ukienda chooni ndio unabeba makaratasi, makaratasi ya unga? Na unajua siku hizi choo ni digital. Sasa ukisharusha karatasi ya unga, kitabu yeyuke pale, ina block choo kila saa. Wale watu wa clearing and forwarding wanaitwa nyumbani. Kwa Muislamu, Uislamu ni usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi maarufu, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, sio mjipakeni na kwenda kujipaka. Mimi sitaenda huko. Pastor Mchungaji Ndui, wakati wako wa kusimamisha mada. Nadhani umesikia Myahudi amesema nabii wao wa dunia mzima ni Paulo. Paulo ndiye nabii wa dunia mzima na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hayo ndiyo aliyosema Myahudi, ndiyo imani yake ambayo amesimamisha hapa, na ako na haki ya kutangaza imani yake. Sasa sijui na wewe utaunga mkono Myahudi, wewe Paulo ndiye mtume wa dunia nzima, ama uko na yapi? Kwako mchungaji.
Asante. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Asante. Msomaji, 38:2 kitabu cha Ayubu.
Naam. 38:2 kitabu cha Ayubu.
Ayubu inasemaje?
Ayubu inasema hivi: ni nani huyu atia mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Asante. Kumbe kuna Myahudi amekuja kutia giza kwa mashauri ya Mwenyezi Mungu
kabisa.
Mada ya leo ni kuhusu nabii Aliyetumwa kuwaokoa walimwengu wote.
Dunia nzima.
Sasa sijui Paulo aliokoa nani? Pengine yeye aliokolewa na Paulo. Juzi akasema anamfuata Masia. Sijui kama Masia ni Paulo, hatukuelewa. Sasa akija tena atatuelezea huyu mwokozi wake Paulo kama ndiye alisulubishwa msalabani.
Ana dakika zake.
Ni matatizo ya Wayahudi.
Kabisa.
Maana Yohana 1:11. Kwa nini akakimbilia kwa Paulo akaachana na Yesu? Sikiza andiko.
Ndio inasema hivi, alikuja kwake
Naam. Alikuja kwake, Yesu alikuja kwake mwenyewe kwa watu wake.
wala walio wake hawakumpokea
Wale walio wake ambao ni Wayahudi hawakumpokea, wakamkataa Yesu. Kisha
kabisa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
wote waliompokea. Kwa hivyo Yesu alipokataliwa na Wayahudi, watu kama akina Ndui waliomkubali sasa wakapewa uwezo kufanyika watoto wa nani?
Watoto wa Mungu kabisa, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu
Wa Mungu, wasiozaliwa kwa nini? Aha. Kweli. Naam. Asante. Tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Wayahudi walipomkataa Yesu, sasa hawezi mtetea Yesu, itabidi watetee Paulo ambao kidogo ndio wanaona kama ndio wao, lakini Paulo mwenyewe hakujitukuza, hakusema yeye nimewaokoa wao.
kabisa. Hakuna Paulo
Tena Paulo anamtetea Yesu.
kabisa.
Kitabu cha Wakorintho 11, wa kwanza 11:1 inasemaje?
Inasema nifuateni mimi
Naam. Paulo anasema nifuateni mimi.
kama nilivyomfuata Kristo.
Kwa hivyo Paulo anafuata nani?
Kristo
Anafuata Kristo kwa sababu ameokolewa na Kristo. Lakini Myahudi anafuata Paulo na amekataa Yesu.
anafuata Paulo. Na akuja tuambie jina la Paulo la Kiebrania, simuite Paulo.
Maana anajikoroga, maana
Anamuita Paulo kwa nini? Amuite jina lake la Kiebrania.
hajui sasa itafanyaje. Kwanza akija pale kama atataja Yeshua, itamhitaji asome Biblia ya Yeshua ambayo inaandikwa Yeshua, silete porojo.
Yake. Na Paulo.
Lakini zote alizoleta kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:7 ndio tutoke kwake.
Wa kwanza 4:7 inasema
Maana ni kukosa elimu.
kabisa.
Naam, anasemaje?
Mbali na hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae
Hadithi za kizee. Hizo nakataa. Sasa tunaingia kwa mada.
kabisa
Mada ambayo inazungumzia kuhusu mwokozi wa ulimwengu mzima aliyetabiriwa na manabii tangu zamani, 18:18 Kutoka.
nzima. 18:18 kitabu cha Kutoka kabisa.
Alitabiriwa kwanza atakuja kuokoa dunia, watu wa dunia yote.
Inasema huna budi utadhoofika wewe.
Naam. Wewe 18 Kutoka, kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Kumbukumbu la Torati inasema mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa
Mungu anasema mimi nitawatokezea nabii miongoni mwa nani?
ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Kuna nabii ambao analetwa duniani ambao maneno ya Mwenyezi Mungu yanawekwa kinywani mwake. Aha.
naye atawaambia yote nitakayoamuru.
Asante. Kuna nabii anayetabiriwa vile kwamba atakuja na maneno ya Mwenyezi Mungu kinywani mwake, hii atatiwa maneno ya Mungu kinywani mwake.
Kabisa. Inatatiwa.
Kwa hivyo nabii anayezungumziwa hapa ambaye anakuja kuwaokoa watu wote, watu wote.
Naam.
Kitabu cha Yohana 17, Yesu anapokuja anasemaje?
Yohana 17
Hata kama alikataliwa na Wayahudi, yeye anasema amekuja kwa ajili ya kuokoa nani? 17:2 kitabu cha Yohana.
17:2 inasema hivi, kama vile ulivyompa mamlaka
Naam. Kwa hivyo Yesu kapewa mamlaka
juu ya wote wenye
juu ya watu wenye nini?
mwili.
Wenye mwili. Sasa ukiangalia mtu yeyote ambaye ana mwili, sijui kama Yusufu ana mwili ama ni jini, lakini kama uko na mwili, Yesu amepewa mamlaka juu yako ili afanye nini?
Yusufu kabisa kabisa, juu ya wote, ili kwamba wote Uliompa awape uzima wa milele.
Wote ambao Yesu amepewa, wote wenye mwili awape uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Ndio maanake hakuna kuingia mbinguni bila kupitia kwa Yesu. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Naam.
Yasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambiaje? Naam. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na uzima.
Endelea.
Na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba nani?
ila kwa njia ya mimi.
Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Kabisa.
Sasa swali ni je, ukijihisi kwamba wewe ni mtu, jua kwamba huna njia nyingine ya kufika kwa Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu.
Kabisa. Kwa Yesu
Lakini kama wewe ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni jini ama ni shetani, huwezi kupitia kwa Yesu.
huwezi.
Lakini kama wewe ni mtu, mtu hafiki kwa Baba.
Mtu.
Yesu anaongea na watu, na Wayahudi pia ni watu, ama hata aliyetoka hapo ni mtu Myahudi, lakini japo yeye anajifanya Myahudi, lakini Yesu anasema mtu hafiki kwa Baba.
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo aidha uwe Myahudi, uwe kabila
Ila
Dakika 3.
gani, uwe Mmeru,
Dakika 3.
Haya. Kwa hiyo Yesu kumbe tunaona anakuja kuokoa watu wote, lakini kuna nabii mwingine hapa atazungumziwa ambaye tungetaka kujua tu kidogo tu yeye ni wa wapi na ametumwa kwa nani. Kitabu cha Qur'ani, fungua 62:2.
62.
Hii ndio shida ya watu kutosoma vitabu.
62:2.
Inasemaje? Siniangalie vibaya.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Yeye kumbe kuna mtu mwingine ameletwa kwa watu wasiojua nini?
Kusoma, anayetokana na wao, awasamehe aya zake.
Anayetokana na wao. Asante, fika tu pale.
Kabisa.
Kuna nabii mwingine ambaye anatumwa kwa watu wasiojua kusoma.
Kusoma
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ana nabii mwingine huyu ambaye ni Muhammad, kumbe alitoka kwa watu wasiojua kusoma.
kabisa.
Watu gani hao? Kwanza soma 7, tumkague mtume mwenyewe. 7:157. Yeye mwenyewe nabii anajua kusoma.
Acha tuone 757 inasema, ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika.
Naam. Kwa hivyo kuna watu wanaomfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na wao pia wanaomfuata hawajui kusoma wala kuandika.
Wala kuandika.
Ndio unakuta Yusufu anaandikiwa karatasi, kwa karatasi aya za kuja kutoa.
Kabisa.
Maana wewe unaongea nini? Maana hajui kusoma wala kuandika mpaka aandikiwe.
Naam, andikiwe.
Sasa huyu nabii Muhammad anatumwa kwa ajili ya Waarabu, hajatumwa kwa watu wa Kikuyu.
Kabisa.
Sasa nashangaa Mkikuyu anaposema anafuata Muhammad ambaye ametumwa kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, tena kwa watu wa Maka, Waarabu.
Kabisa.
Lakini Yesu tunaona kwamba ametumwa kwa watu wote, kwa yoyote mwenye mwili, na bora ni mtu.
Wa dunia mtu. Kabisa.
Kitabu cha Mitume, ninapomaliza najua nataka kuniambia zimeisha. Mitume, kitabu cha Mitume umefika 4:12.
Naam. 4:12 inasomeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Naam. Naam. So, hoja hapa ni kwamba hakuna wokovu kwa mwingine yoyote isipokuwa kwa Yesu. Aha.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Naam. Hakuna jina jingine chini ya mbingu.
waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hivyo bora wewe ni mwanadamu chini ya mbingu, hakuna jina lingine isipokuwa la Yesu.
Naam, la Yesu.
Kwani Yesu katumwa wapi? Yohana 10:36. Namalizia.
Yohana 10:36
Ushuhuda wa Yesu mwenyewe katumwa wapi? Maana utasikia porojo kwamba alitumwa kwa Israeli. Hapa utasikia hapa. Lakini Yesu mwenyewe tumuulize, wewe Yesu ulitumwa wapi?
inasema hivi: je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ulimwenguni
Naam. Naam. Yesu katumwa wapi? Sasa hapa ni kwa ulimwengu, Sasa
Kabisa.
Haya,
Yusufu, njoo tuambie unaelewaje maandiko haya? Tusiweke porojo.
nashukuru sana bwana mchungaji na Myahudi ambao mmekataa kuelewana na kukubaliana jambo moja. Myahudi mtume wake ni Paulo na pasta hapa mtume wake ni Yesu. Ila tu mchungaji, napenda nikufundishe, sijui ulisomea Biblia wapi, sijui aliyokufunza Biblia, kwa sababu katangulia na 18:18 Kumbukumbu la Taurati kuonesha utabiri wa nabii wao. Maandiko yanasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Hapa huyu nabii among your brethren anatokana na ndugu za hawa Wayahudi wa Israeli. Pia huyu nabii atakuwa mfano wa Musa. Ukisema ni Yesu pasta, itakuwa elimu yako ni kadogo kadogo sana, kwa sababu hakuna mahala Yesu anafanana na Musa. Yesu alipewa unabii akiwa mtoto kitandani. Musa alipewa unabii akiwa na miaka 40 katika mlima unaoitwa mlima Sinai. Pili, Yesu alipewa kitabu ambacho ni Injili, gospel, habari njema. Musa alipewa Taurati ambayo ni sheria. Hawafanani popote. Tatu, Musa alioa, Yesu hakuoa. Hawafanani popote. So nabii mfano wa Musa sio Yesu, hakuna mahala wanafanana. Njoo ulete mfano mmoja wa Musa unaofanana na Yesu, maana hawafanani, ushindwe. Msomaji akasema Yesu ametumwa kwa dunia mzima.
Mwalimu,
Kwa sababu gani? 17:1 kitabu cha Yohana. Matatizo haya mchungaji, nione kidogo nikupeleke semina nikufundishe Biblia. Teremka chini.
Yohana 17 ngapi?
Ndio. 17:1.
17:1 inasema hivi: maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Asoma mbili.
Mbili nasema, kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndio. Hilo ndilo aliloshikilia mchungaji. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, lakini haikusema kwamba Yesu ametumwa kwa wote wenye mwili. Amepewa mamlaka. Hapa tuzungumzii mamlaka, twazungumzia utendaji kazi. Yesu ni mtume aliyotimilizwa kwa kina nani? Akatoa 10:36. Yesu anasema kama ulivyonituma ulimwenguni. Kweli Yesu hakuwa mbinguni, alituma ulimwenguni, lakini Israeli. Msomaji, twende kitabu cha 1:18 Mathayo.
Mwalimu,
Yesu alituma ulimwenguni. Hata mimi Yusufu niko ulimwenguni, lakini mimi Mkenya, niko Kenya. Kiswahili cha Guruvani kinamtatiza. Yesu hakuwa mbinguni, alikuwa ulimwenguni, lakini Israeli. Teremka chini.
1:18 Mathayo inasema
Ndio. Inasema nini?
kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
21.
21, na atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Naye atazaa mwana. Kwa nini? Maana yeye Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sio watu wote. Anaokoa watu wake na dhambi zao. Hao watu wake kina nani? Msomaji, 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Yesu ametumwa huko, japokuwa Myahudi leo amemkataa Yesu. Teremka chini.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Sikutumwa wa wapi? Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa Israeli. Yesu ni nabii kwa wana wa Israeli. Myahudi akadai Paulo ni mtume wake. Paulo ni mtume kwa kina nani? 2:7 Galatia.
Wagalatia 2:7.
So ukisema hivyo tunajua uko hivyo. Sikiliza wewe uko vipi. Teremka chini.
Wagalatia 2:7 inasema, bali kinyume cha hayo, ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
2:7. Aha. Walipoona. Kwa hivyo Paulo injili yake ni kwa wale ambao hawajafanya nini?
hawajatahiriwa
Na Myahudi amesema Paulo ndiye mtume wa nani?
wake
Ina maana kama ni mtume wa Paulo, Myahudi inafaliwa tuangalie kama amefanywa nini.
ametahiriwa
Kama lazima ukae pili. Paulo ni mtume wa vipi? So uking'ang'anilia Paulo itabidi ukuwe kipi, au sio?
kabisa. Maandiko haya
Sio mimi, ni maandiko pale. So utatangaza msimamo. Ukija hapa utatueleza hali yako vipi, umekata au bado? Msomaji, bwana mchungaji naye maji yamezidi unga, ikabidi akimbilie kwa Muhammadi.
mwalimu,
Akasema huyu Muhammadi ametumwa kwa watu ambao hawajasoma kama Yusufu, ambao wanaandikiwa maandiko wanakuja kuyatoa hapa. Msomaji, yaani huyu mchungaji mrongo, hivyo ndivyo wanadanganyana kanisani.
ndio kabisa,
Nimeandikiwa maandiko na nani? Msomaji, twende katika kitabu cha Qur'ani 62:2.
ndio.
Alisoma akakata nusu, akasema achia hapo. Alijua ikienda chini Muhammad atakuwa mtume wa Wagogo. So ili asisomwe akajifanya mjanja, anafikiria tujui Qur'ani kama vile Wakristo hawajui Biblia. Ile tulisoma kabla ya kusoma Biblia. So ukikata haya tunajua umekata. Teremka chini.
Yeye ndiye aliyeleta mtume kwa watu wasiojua kusoma,
Yeye ndiye aliyeleta mtume kwa watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao
anayetokana na wao awasomee aya zake na kuwatakasa
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafundisha kitabu na hekima.
na kuwafunza kitabu na hekima, elimu nyinginezo.
Hao ndio wa kwanza. Unajua lazima aanze nyumbani. Hauwezi kwenda kuhubiri Meru na hujahubiri Nyeri kwa Kikuyu. Tangulia nyumbani, ukimaliza kule unaenda kwa kabila zingine. Ndivyo ilivyokuwa kwa Muhammad. Teremka chini.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotovu ulio dhahiri,
Na kabla ya haya Waarabu walikuwa wamepotea, waliabudu hata maandazi. Unakumbuka hata siku moja Saidina Omar aliakilia na kucheka akikumbuka vile walikuwa wakiabudu miungu ya mitende, na mara tena akashikwa na njaa akakula Mungu wake mkono. So Saidina Omar anakaa analia kwa kusikika kwa kile alichoabudu, alafu anacheka akikumbuka alipopata njaa alikula mkono ya Mungu. Teremka chini.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio hapo hakusoma. Muhammad ameletwa kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao,
na ndio sisi Waislamu
nao ndio sisi Waislamu.
tuliokuja nyuma.
Kumbe tumetumia Muhammad. Na hii hapo kusema Muhammad hakusoma koma, hata Yesu hakusoma. 7:14 Yohana.
7:14 Yohana inasema hivi, 7:14, hata itakuwa Mathayo 7:14.
Yohana ndio inasema nini? Mathayo ndio Mathayo 7:14. Hakuna nabii alienda shule. Ama wewe ulisikia kuna nabii alienda shule kama wewe akavaa kinyasa, akavaa suti ya shule akaenda kusoma? Hakuna mtume hata mmoja. Ila Muhammad hakusoma, usisite kuchukua kama ni issue. Hakuna mtume alienda kwa shule. Wewe ulisikia nabii gani alikuwa anasomeshwa shuleni? Na kama kunaye utuambie mwalimu wake wa shule alikuwa anaitwa Mrs. Nani ama Mr. Nani. Wewe unafikiria Yesu alisomeshwa na Mr. Keruda kama wewe? Teremka chini.
Inasema hivi mwalimu, 7:14.
Ndio. Ehe.
Aya, bali mlango ni mwembamba.
Ndio. Kitabu cha Yohana, andiko imenitoka lakini iko sawa baadaye. Kwa hivyo Muhammad ni mtume kwa kina nani? Qur'ani 7:40 Qur'ani 25:51, Suratul Furqan, andiko la mwisho 51.
25 25:51.
Alafu twende hii kipindi leo tunataka maswali kwa wingi kutoka nje. Tutaweka dakika 5 5 tuingie kwa maswali, na tutaweka pia viti kule kwa sababu tutahitaji maswali ya kukurukakala pia kutoka kwa watu wa nje, na pia yule atataka kusilimu nafasi iko wazi. Leo ndio tunamaliza mkutano wetu hapa katika area ya Dallas. Tuliahidi na ndio tukakuja kutimiza ahadi. Nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya vijana waniambia, ulituahidi kuja Embu haukuji. Tumekuja na ndio tunakamilisha siku ya leo. Kwa hivyo ukiwa utakuwa na maswali, meza tutaweka pale viti kwa ajili ya uliza ujibiwe baada ya libato ya dakika 5 5. Teremka chini.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Kwa nini? Iko wazi, Muhammad hatetewi, maandiko yako wazi, ni mtume kwa walimwengu wote, ni mtume kwa watu wote, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kwa muda huu nampatia Myahudi dakika 5 aweze kuja kutuambia kama amekata au la, ndio Paulo awe mtume wake. Kwa hivyo tafadhali sana Myahudi, njoo utangaze ukweli wako kama umekata ama hujakata, na ujue huku ni Ukikuyuni, kama hujakata unaelewa, unabebwa na mkoko hapa hatari.
Asante. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2. Inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 2 ngapi?
2 kuanzia 1.
1. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja na wahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
Endelea. Endelea.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Asanti, simamia hapo. Kwa hivyo Paulo hakuwa na ile hekima ya wanadamu hii ya kwenda thiore na mambo zingine hapo. Paulo yeye mwenyewe alikuwa ametumwa na mtoto wa Mungu aende ahubirie watu injili ya kweli. Msomaji, niendelee kunisomea katika kitabu cha Wagalatia 2 yake 18 inasemaje?
Naam. Wagalatia 2:18 inasema hivi: maana
Ndio. Ndio. Ndio.
nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji.
Ndio. Ndio.
Maana mimi nikiwa nje ya sheria, naliifia sheria ili nimwishie Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Ndio. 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 Asanti. Kwa hivyo Paulo mwenyewe ametumwa na nani?
Na Yesu.
Ametumwa na Mwokozi aende ahubirie watu injili ya kweli. Msomaji,
Naam.
unajua kuna watu wananipinga hapa. Nisomee katika kitabu cha Mathayo 24 yake ya 26 inasemaje?
Mathayo 26 mstari wa ngapi?
Ndio. 26, 24 yake 26.
24, 26 inasema, basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki.
Ndio. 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 Endelea.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndio. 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 Haya, endelea. Timotheo wa kwanza ina yake ya kwanza inasemaje?
Timotheo wa kwanza 4 wa kwanza 4:1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo Na mafundisho ya mashetani.
Ndio. Ndio. Simamia hapa. Kuna watu hapa ni wa SDA. SDA tunajua ya kwamba haikutokana na Mwokozi. Imetokana hapa Michigan, hapa US. Na mtu mmoja alikuwa anaitwa James Miller, alikuwa mkulima. Ukashikana na mzee fulani alikuwa na bibi, walikuwa wanaitwa Ellen G. White. Wakatangaza ya kwamba Mwokozi anarudi 1844. Na hii ilikuwa uongo. Unabii ule Paulo alikuwa ametabiri ukafika hapo. Ati kutatokea manabii wa uongo, hao ndio walikuwa manabii wa uongo. Msomaji, nisomee kitabu cha Qur'an 4:79 inasemaje?
4:79.
Dakika moja ukizidi kutueleza, kumbe Ellen G. White ni manabii wa uongo.
Ndio.
Na ndio walianzisha SDA.
Ndio.
Imeanzishwa na mwanamke.
Hiyo utatoa hapo, utatoa maandiko uonyeshe.
Tutarudi huko kutakuja kukurukakala. Kumbe SDA ilianza hivyo. Itabidi tukifika Libato utaelezana huko.
Ndio.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatokana nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo,
Ndio.
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo Muhammad alitumwa na watu kuwa mtume. Lakini Paulo tumeona kwamba yeye mwenyewe alitumwa na Mungu aende akahubiria watu. Nataka andiko Yusufu. Nataka andiko ambao tumeona Paulo mwenyewe alikuwa anafanya miujiza.
Time imeisha.
Nataka andiko lenye Muhammad mwenyewe alifanya miujiza kama Paulo kufufua watu.
Muda. Haya. Baada ya kusimama na kuweza kusema kwamba SDA inafuata mitume wa uongo, ilianzishwa na jamaa mkulima pamoja na mke wake. Mmesikia hiyo? Wanapelekana hapa. Myahudi ametueleza hiyo, tulikuwa tujui, kumbe hii kanisa yenu imeanzishwa na mkulima pamoja na mke wake anaitwa G. White. But tunashukuru Myahudi kwa kutujulisha hilo, ila Myahudi hujatuambia umekata au la, ili Paulo awe mtume wako. So tutakutana tena, utatueleza kama umekata ama hujakata. Haya, Pastor Ndui, dakika 5, sijui ni wewe ama ni Joro. Joro, dakika 5 uje uoneshe mtume wa dunia. Hatupotezi wakati kwa sababu tunataka kukurukakala.
Msomaji, vipi?
Naam, poa sana.
Kwanza huyu Myahudi Warumi 3:26
Warumi 3:26 inasema hivi, Ona keda.
na 9.
Au je, Mungu ni Mungu wa Yahudi tu,
Au je, Mungu ni Mungu wa Yahudi tu?
siye Mungu wa mataifa pia?
Aha.
Naam, ni Mungu wa mataifa pia.
Subutu sana Myahudi. Sasa msomaji, sasa mada, je, kati ya Muhammad na Yesu nani kutumwa ulimwengu?
Na Yesu ni
Kwanza Yesu, tumuulize Yesu.
Naam.
Yohana 6, Yohana 19 na 6 Aya yake ni 28 hapo.
16:28. Naitoka kwa Baba,
Sasa Yesu anasema mimi naitoka kwa Baba,
nami nimekuja hapa ulimwenguni,
nami nimekuja ulimwenguni.
tena uacha ulimwengu kabisa.
Hebu tulia hapo. Sasa Yesu anasema anatoka kwa Baba, anakuja wapi? Ulimwengu. Kwani ulimwengu ni Israeli?
La hasha,
Si Israeli, dunia nzima.
dunia nzima.
6, Yohana 6:14.
6:14 Yohana inasema hivi, basi watu wale
Yohana inasema basi yani basi watu wale
walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni, yule ajaye ulimwenguni.
walisema huyu ni nabii ulimwenguni. Msomaji, ulimwenguni ni Israeli, si Israeli?
Naam. La hasha.
Msomaji upo Yohana 3:17.
Naam, nipo kabisa. Yohana 3:17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Aha. Yani Bwana Mungu Hakumtuma ulimwenguni.
Mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Aha. Uokolewe katika yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa msomaji, hatuna muda.
Naam.
Yohana 12:47 hapo hapo.
Yohana 12:47.
Sikia vitu hapo.
Na mtu akiyasikia maneno yangu ayashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila
Ehe. Ayashike vizuri. Ehe. Maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu.
ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Sasa ulimwengu ni Israeli, msomaji.
Amna dunia nzima.
Aefeso 4:6 hapo.
Waefeso 4
6:6 harakisha.
Naam.
Ehe.
4:6 inasema Mungu mmoja
Inasema yani Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
kwa wote. Ehe. Na katika yote. Kwa hivyo Mungu Baba ni wa watu wa ulimwengu.
Wote.
Kwa hivyo Yesu hakutumwa Israeli, alitumwa ulimwengu wote.
Wote.
Sasa msomaji, Yohana 18:36.
Naam. Yohana 18:36 inasema hivi, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
36. Ehe. Inasema yani Yesu akajibu. Ehe.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu.
37, 37, ehe. Hapo hapo tu.
37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Akaambiaje?
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Akajibu, wewe wasema Pilato, mimi ni mfalme.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni,
Ehe. Mimi nalikuja ulimwenguni.
ili nishuhudie kweli.
Dakika ĩmwe Njoroge.
Wewe ngojea sindano wewe ni aje wewe. Haya msomaji, rudia haya, wachana wa mbogo.
Naam.
Ehe.
Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Akamwambia.
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Yesu akajibu, wewe wasema. Ehe.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni,
Ya haya. Mimi nalikuja ulimwenguni kufanya nini?
ili.
Haya msomaji, Luka 19:10 hapo.
Naam. 19:10 inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
10, 10, Yasema kwa kuwa mwana wa Adamu yani alikuja kutafuta.
Anaitwa Joro, anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ila Joro amezungumza kwa dakika takriban 5, lakini amezungumza jambo moja peke yake. Yesu alitumwa ulimwenguni, Yesu alikuwa ulimwenguni. Kiswahili cha Guruvani kinamtatiza huyu, hahitaji maandiko mingi wala hahitaji maandiko. Mimi Yusufu niko ulimwenguni. Sasa kwa sababu niko ulimwenguni, niko Amerika. Kwa sababu Yusufu niko ulimwenguni, niko Uganda. Msomaji,
Huko Uganda,
niko ulimwenguni wapi?
Kenya.
Yesu alikuwa ulimwenguni wapi? 13:21 Matendo ya Mitume. Kuwa ulimwenguni sio kwamba katumwa kwa ulimwengu mzima. Ulivyolituma ulimwenguni, ulimwenguni wapi? Yusufu yuko ulimwenguni Kenya, siko Tanzania. Huyu hawa vipi? Kiswahili ya Mruvani matatizo. Teremka chini.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Nisikia vitu zinaingia ndani, vitu vimeenda shule. Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Nani? Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia, haivunjiki milele ahadi ya Bwana. Ahadi ya Mungu, ataletea Waisraeli mwokozi na akawaletea Waisraeli mwokozi. Yaani nani?
Yesu.
Si uje ufute hiyo. Yesu alikuwa ulimwenguni lakini Israeli. Yesu alikuwa ulimwenguni lakini mwokozi wa Israeli. Msomaji, 5:31 Matendo ya Mitume, tumwelimishe kijana mdogo Njoro.
Mwalimu, 5:31.
Kibandiko bado mchanga.
5:31 Matendo ni ya Mitume inasema hivi 5:31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe Mwokozi, awe mkuu na Mwokozi, awape
Ndio. Ndio. Inasema nini? Mtu huyo ambaye ni Yesu awe nani? Ndio. Ndio. Kina nani? Kina nani?
Wakikuyu, oh samahani,
Wewe. Kwina Mukirinyaga hau. Nũramenyaga Njoro nĩ Mũkĩrĩnyaga, harĩ na Mũkĩrĩnyaga.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Wa nini? Mbona mnakosa haya kama hizi? Mbona msilete vitu kama hivi? Na kama ni kwa Muhammadi inakuwa simple as drinking a glass of water. 34:28 Qurani.
34
Ndio, ama 28:34.
28 34 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ehe. Ndio.
28:34, na ndugu yangu
Ehe. 34:28.
34 28,
28. Yesu kutumwa ulimwenguni hakuna mtu anakataa. Alikuwa hajatumwa huko kwa wapikwa, alitumwa ulimwenguni Israeli. Kiswahili ndio inawaletea shida. Na mimi sitaki kufundisha na kibada B na kama tumbo mawili ama B na kaa sidiria. Sitaki kufundisha vitu hivyo. Teremka chini.
na hatukukutuma
Na hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta wewe Muhammadi
hatukukuleta ila kwa watu wote,
ila kwa watu wote.
uwe mtoaji wa habari nzuri
Wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji. Lakini watu wengi hawajui lolote,
Ndio hawajui chochote. Ehe,
wanajifuatia tu waliokutana nao wazee wao.
yale hawajui chochote, wanafuata yale waliokuta nayo wazee wao. Na hii ya ulimwengu, ili Njoro asirudie tena, tumpe full dose kama jana 17:9 Yohana.
17:9
Hii ulimwengu inamsumbua sana Njoro. Unajua Njoro alisikia kutumwa ulimwenguni, anafikiria ni kila mahala. Yesu mwenyewe hata anawaambia wanafunzi wasijaribu kufika Kenya. Teremka chini.
17:9 Yohana inasema, mimi naombea hao,
Ndio. Ehe. Yesu anasema mimi nawaombea hao.
siombei ulimwengu.
Kina Njoro nyinyi Yesu hawajui, na uking'ang'ania Yesu unakuwa chips za motoni. Yesu sio nabii wa Mkristo. Yesu hatambui wa Kristo wala hatambui watu kutoka Guruvani. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Anasema ndani ya Qur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Anasema Bwana Yesu, inyuĩ ciana cia Israeli, niĩ ndĩ mũtũmwo wa Ngai kũrĩ inyuĩ. Mimi ni nabii wa Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiru birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Anatoa habari njema ya mtume ambaye anakuja nyuma yake, ambaye jina lake litakuwa ni Ahmad Muhammad. Na maana ya majina yote haya mawili ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyote vya Muhammad ni vizuri. Naomba viti ziende kule tuweze kuingia upande. Kama kuna kijana amekalia kiti apeleke pale. Alafu naomba hapa tupishe wazee kidogo tupate zile viti pale. Wazee mkae kwa hii, mpishe hapa kidogo na hao vijana. Naomba zile viti mbili hasa kwanza ziende hizo mbili. Kijana peleka pale. Na mzee mmoja akae tu, mmoja akae. Na wewe pia peana kiti kwa wazee. Peana kiti kwa wazee, kiti moja tu. Haya, wenye maswali pale sasa. Maswali ni pale. Pia watu wa nje huko. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo.
Mzee, mpatieni mzee kiti.
Kwa shehe. Hebu nione Wakristo wangapi. Haya, muko. Nginya wewe ni Mkristo. Kuma mwaka ũrĩkũ? Ngai mwamuire kũra kũra biũ.
Haya, Wakristo mkono pande huko. Haya, karibuni sana. Kuna mwenye swali? Hiyo meza ya maswali sasa hivi. Mwenye swali akae. Naona msomaji wa Ndui ako na swali. Myahudi pia karibu pale. Ndui anasema ako na haja na wewe sana. Anasema leo lazima kieleweke. Mimi sikuwafanya Wakristo na Wayahudi, mtaelewana. Mpatie huyo msomaji wao, sijui anaitwa nani.
Nashukuru, naitwa Nelson.
Unaitwa Nelson.
Naam.
Mkristo ama Myahudi? Unajua saa hii paka ujitambulishe.
Mkristo.
Oh, wewe si Myahudi.
Hamna.
Okay. Uko na swali ama ni maoni?
Niko na swali.
Na nadhani hauna jawabu na swali.
Niko na swali.
Unatarajia kujibiwa.
Naam.
Haya, uliza.
Nitasoma vitabu Korani 3:33.
Haya.
3:33
Atasoma vitabu.
inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. 3:33. Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani baba yake Musa na Imrani mwingine aliye baba ya Maria, baba yake Mariamu, juu ya walimwengu wote wa zama zao. Ni kizazi cha wao kwa wao hicho, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Nashukuru kwamba imesema na nalimchagua, naliwachagua Adamu na Nuhu. Kwa hivyo Mungu anachagua.
Mimi hata nishakuelewa kule unaenda.
Sasa basi
Wewe endelea tu. Labda uulize mwisho wapi Muhammad kachaguliwa.
tena ukisoma Korani 5:111, Yesu ni mtume. Mungu anasema Yesu ni mtume. Lakini sasa ningependa nitolewe kwamba Mungu alimchagua Nabii Muhammad.
Chukua maiki msomaji, unaona watu kuharibikiwa. Unajua kuna vitu zingine ukienda kuuliza kwa somebody intelligent anashindwa kukuelewa. Sasa anauliza nini, anakataa nini? Ametoa andiko ndani ya Qur'ani ambayo Qur'ani yenyewe akapewa nani?
Muhammad,
So katika Qur'ani ambayo kapewa Muhammad, ameiamini kwamba hapa Muhammad anaelezwa kwamba Mungu alichagua Nuhu na nani yote, hiyo ameamini. Lakini imetokana na nani?
Muhammad,
Akasema 5 sijui 111. Hii yote imetokana na nani?
Muhammad.
Sasa unakataa nini, unakubali nini? Mpe. Unajua vitu zingine wewe unaniuliza swali, una base ndani ya ile ile Qur'ani ya Muhammad, unachukua ushahidi wa Muhammad akiitolea ushahidi wengine. Sasa wewe shida yako unataka Muhammad sasa ajitolee ushahidi. Kwa Muhammad uamini, lakini aya ambazo anazungumzia kwingine unaziamini. Sasa wewe unakubali nini, unakataa nini? Sabato wana matatizo.
Sawa mwalimu, sikiza.
Utanitoleaje aya ya Qur'ani uikubali, alafu uwe umkubali Muhammad?
Sikiza mwalimu, sikiza. Sikiza, swali nimekuuliza hivi, na watu wote wanasikia. Sawa ni kelele tu wapiga tu kelele. Mimi nimeuliza hivi, wapi Muhammad? Mungu anasema kamchagua wapi?
Subiri, umesoma 3:30 na ngapi?
Na tatu.
Umeiamini, si ndio?
Ndio, Mungu aliwachagua.
Sawa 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 sawa.
Kabisa.
Nelson,
Naam.
hiyo Qur'ani kapewa nani? Kitabu cha Qur'ani ni kitabu kaletewa mtume gani?
Soma tuone.
Unaleta mchezo.
Pengine usome tuone.
Wewe unaleta mchezo na hatujakuja hapa sio mchezo. Chukua maiki. Msemaji, hapa hatuleti mchezo.
Mwalimu,
Qur'ani mwenyewe unajua na hakuna mtu ajui kwamba imeletewa Muhammadi. 2692, alafu unaleta mchezo. Ikiwa umeamini 3:33 na Qur'ani imeletewa Muhammadi, ni nini unauliza sasa? Sijui kama mnanielewa Waislamu. Hapo hakuna swali. Ikiwa umeamini hapa 3:39 33 na Qur'ani yenyewe ikapewa Muhammadi, ataniulizaje kama Muhammad ni mtume na ameamini hii aya ya kwanza? Does it make sense?
Tunasema Wasabato, mnapokuja kuuliza maswali inatakana kwanza ujipange, usije ukaonekana karuru. Wewe unauliza swali, unakataa nini, unakubali nini? Ama wewe Saidi unamuelewa vipi?
Wewe unadhani amechanganyikiwa kiasi,
Ndio hivyo kawaida ya Wasabato wamechanganyikiwa, anasahau nani yuko hapa.
sikutaka kwake.
Mimi huwezi kuniletea haya ya Qur'ani moja uiamini, nyingine uiamini uamini, alafu uwe unaniuliza swali pale pale ndani. Kama ungeleta aya ya Biblia, Mungu alimchagua Yesu, Mungu alimchagua Daudi, alafu niulize wapi Mungu alimchagua Muhammad, hiyo inge make sense, kwa sababu umeprove in your holy book Bible. Sasa vipi ulete proof ya kuchaguliwa Musa? Vipi ulete proof ya kuchaguliwa Ibrahimu? Vipi ulete proof ya kuchaguliwa Nuhu ndani ya Qur'ani, alafu utake proof hii ndani ya hiyo hiyo Qur'ani Muhammad kachaguliwa? Doesn't make sense. Kiti kingine iende pale.
Kitu kingine hapa tunamuuliza maswali,
Kiti kingine iende hapo. Nisomee hiyo andiko mpaka ukae kiti.
Mike itakupatia mpaka ukalie.
Mzee, naomba hiyo kiti tafadhali.
Qur'ani ngapi mwalimu? 26
192.
192.
Alafu ukimuuliza Qur'ani ilipewa na nani? Au huyo atoke, huyo msomaji atoke, ainuke, hana swali.
Wacha apumzike.
Apumzike, amechoka sana kwa usomaji, ndio hata maswali hana.
Kusoma unajua inachokesha sometimes.
Ukiona mtu ati unamuuliza Qur'ani ilipewa nani, ati anajifanya hajui, hiyo ni mchezo. Hiyo ni sarakasi, ni mchezo. Teremka chini.
26 192 inasema, na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Tulia, wacha haraka.
Tulia kwanza, tunakupa maiki.
Na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
Aha. Aha. Ndio.
Ameteremsha haya mwisha sheria mwaminifu Jibril juu ya moyo wako,
Aha. Ndio. Kumbe Jibril ameteremsha Qur'ani juu ya moyo wa Mtume Muhammadi, na hakuna Mkristo yoyote duniani atakayekataa Qur'ani ilipewa Muhammadi, ila yule ambaye anafanya mchezo na sarakasi kutufanya kama watoto hapa. Hapa tunakuja kufundisha sisi watoto.
ashindwe katika jina langu, katika jina langu Rivasaika.
Sitwe katika jina langu. Swali.
Ulikuwa na swali ndugu, njoo uulize.
Ulienda ukaulize swali, hana swali huyo.
Njoo uulize.
Hayuko tayari, mwache, usimbembeleze, hayuko tayari. Ikiwa ako na swali atakuja kuuliza, kama hana mwache tu pale nyuma.
Mimi niko na maswali tatu.
Ya kwanza,
Ya kwanza, nataka tumeona Biblia akina Paulo mwenye alikuwa mtume wa Yashua alikuwa anafufua mpaka watu. Nataka katika Qurani unionyeshe Muhammad mahali alifanya miujiza kama hiyo. Hiyo ni ya kwanza.
mimi kwanza nataka nifanye muujiza kwako wewe, kabla ya Muhammadi. Mimi ndio nataka nikufufue, nifanye ufufuo hapa.
Washa niulize hiyo ingine.
Subiri kwanza.
Sawa.
Muhammad alifufua wengi sana. Msomaji, 621 Qur'ani.
Ndio.
6.
Na mimi pia nafanyaga hiyo kazi. Kufufua, sisi tunafufua kila siku.
Na si ajabu hiyo.
Sio maajabu kwetu, sisi tunafufua.
26
626 Qur'ani.
626 122.
122.
Inasema hivi, je, aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha?
Ndio. Ndio. Mpe. Muhammad anasema kunaye aliyekuwa maiti, tukafanya nini? Tukafanya nini? Kunao maiti Muhammad aliwakuta akawafanya nini? Rudia tena, ananiangalia kama mimi nimemfanya Myahudi. Tena chini.
Je, aliyekuwa maiti tukamhuisha?
Ndio. Kisha mpe. Kuna aliyekuwa maiti akafanywa nini? Muhammad akafanya nini? Anacheka. Sio Muhammad alifufua maiti wengi sana, hata si moja, alikuwa akiwafufua. Swali lingine.
Hiyo swali lingine ni lile nilikuuliza jana nikaona umepotea. Kwanza nisomee ili sasa hili swali unijibu vizuri.
Ndio.
Nisomee katika Mwanzo 18 aya yake ya 17.
Haya, msomee. Alafu unajua hapa nikimalizana na wewe kuna mtu anataka kukuuliza swali hapa.
18 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo lilofanywa anilifanyalo?
Ndio. Ndio.
17 ndio nasoma. 18 17. Aya 17 18. Haya. Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, naye utamwita jina lake Isaka.
Aha. Ndio. Aha.
Hapana, sio hapo, ni pale maandiko inasema.
Pale wapi? Pale.
Sasa nikutolee.
Haya. Chukua maiki msomaji. Patia huyu.
Wewe Muislamu aliyekataa kusilimu.
Alikataa kusilimu jana. Joro, swali lako.
Haya, niko na swali.
Ndio.
Unasema ulimwengu ni Israeli.
Sijasema hivyo.
Sasa niko na swali,
Nimesema hata Israeli iko kwa ulimwengu. Sijui Kiswahili ndio inaleta shida Joro. Israeli iko kwa ulimwengu, Kenya iko kwa ulimwengu. So inawezekana kwa mfano sasa hivi huyo msomaji wangu anaitwa Saidi. Saidi yuko ulimwenguni, hivi ako Israeli.
nakuuliza swali.
Mimi nakuuliza hivi, Saidi yuko ulimwenguni, ako Israeli? Ako wapi?
Ako Embu.
Kwa hivyo ako ulimwenguni wapi?
Embu.
Hivyo hivyo Yesu alikuwa ulimwenguni Israeli. Swali uliza.
Sasa swali, msomaji, nisomee Yohana 3:17.
Ndio. Haya, Joro. Yaani kila siku utakuwa unateleza.
3:17 inasema hivi, 3, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. Inasema nini? Aha. Ili bali mpe Joro.
Aya, Mwanzo 11 mstari wa kwanza.
Ndio ulize swali.
Mwanzo 17 au 11
Yaani Joro huko makaa, utakuwa ukiona hii mihadhara unakaa kando kusoma wewe.
1:7.
Soma hiyo.
Hapo hapo Mwanzo, nchi yote ilikuwa nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio. Ndio.
Aya, swali langu mwalimu, maandiko inasema nchi yote ilikuwa
Na usemi moja na lugha moja.
na lugha moja, na unasema ulimwengu ni Israeli. Sasa nchi moja ni Israeli.
Unajua utanielewa Kiswahili Joro. Na nimesema hivi, sijasema ulimwengu ni Israeli.
Wewe swali,
Nimesema kwa mfano, mimi Yusufu niko ulimwenguni lakini niko Embu Kenya. Yesu na yeye alikuwa ulimwenguni lakini Israeli. Ukatoa 3:17 Yohana, nilidhani utajengea swali, kumbe una swali. Ngoja sasa nikuelimishe. 3:17 Yohana. Usitoe maandiko ingine hivi hivi, kwanza fanya utafiti kabla utoe. Peleka siri 3:17.
3:17 Yohana inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. Inasema nini? Ili bali patie Joro. Huyu mwana hakutuma ulimwenguni afanye nini?
ahukumu ulimwengu
Bali ulimwengu ulikuwa uokolewa katika nani?
yeye.
Katika huyo mwana. Sawa?
Sawa,
5:31 Yohana. Sikiliza vitu. Hiyo ni kali, sikiliza.
5:31 Yohana inasema hivi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Ndio. Inasema nini? Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
kama mnavyosikiavyo
kama ninavyosikia mimi Yesu mpe.
ndivyo nihukumavyo.
Yesu vile anavyosikia ndivyo anafanya nini?
anafanya, anahukumu,
Ha? Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya nini?
kuhukumu,
Na ile 3:17 yule mwana hakuja kufanya nini?
kuhukumu
Bali kuokoa nini?
wanadamu,
Na huyu Yesu anafanya nini?
anahukumu.
Ina maana Yesu sio yule nani?
Chukua maiki, ameisha huyo.
Siku Isa, niko na swali.
Ndio. Uliza ingine hiyo imekufa chamete. Iko chini miguu tu.
Yohana 17 mstari wa pili.
Isomwe. Hiyo ya kwanza tumeua hivyo hivyo.
Yohana
Si huyo sio Yesu. Yesu kazi yake anahukumu, huyo mwana hahukumu. Kwa hivyo huyo mwana sio Yesu. Hiyo futa, usirudi kuambia watu Yesu ndiye mwana huyo.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa uzima wa milele.
Ndio. Awape mpe.
Aya, swali langu ndio lili.
Ndio.
Sasa wapi andiko Muhammadi ako na mamlaka wote?
Na mamlaka.
Ngoja mwalimu, wapi andiko Muhammadi ako na mamlaka kwa wote wako mwili, wako na mwili?
Wewe utanipa andiko Yesu ana mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Wewe rudisha swali
Haikutaja Yesu. So wewe kwanza nipe andiko Yesu ana mamlaka, alafu ujue kwanza hatuzungumzii mamlaka hapa, tunazungumzia utendaji kazi. Kuna utendaji kazi wa Bwana Yesu, ni utendaji kazi wake ama kazi yake anafanya kwa akina nani? Ni kama kwa mfano sasa hivi Uhuru Kenyatta ako na mamlaka duniani. Uhuru Kenyatta.
sasa. Uhuru, wachana na uhuru, wachana mifano ya uhuru, nipe haya.
Subiri kwanza, nachukua mfano. Chukua maiki msomaji, chukua maiki, mimi naelimisha umma. Uhuru Kenyatta yuko na mamlaka duniani. Akitoka hapa sio kama wewe Njoro. Uhuru Kenyatta akifika Uganda anakaribishwa State House, tena anafanyiwa escort nyingine kali kutoka Uganda. Akienda Tanzania anapewa escort ya wale askari hatari hatari wa Tanzania, anapewa escort huko kwa sababu ako na mamlaka dunia nzima. Akienda mpaka Amerika, Uhuru Kenyatta atapewa escort. Nataka nifundishe mamlaka ni kusema nini. But hakuna siku Uhuru Kenyatta atakuwa rais wa Uganda. Hakuna siku atakuwa Uganda rais wa Tanzania. But mamlaka ako nayo, ila utendaji kazi wa Uhuru Kenyatta ni hapa nchini Kenya. Yesu ako na mamlaka, lakini utendaji kazi wake ni katika Israeli. Na kila nabii ana mamlaka. 59:6 Qur'ani, Muhammad ana mamlaka huyo hapa.
Alafu watu wa Mama Pima
Wewe unakuja changa, unakuja kutusumbua, ushindwe.
Rivaseka.
Wanakuja ile kali kali, alafu unatusumbua.
Mwalimu amesema
Nimesema 59:6.
59.
Muhammad mwenyewe pia ako na mamlaka. Yaani wewe unapimia kwa mawapima, unakunywa kalikali, alafu zinakuleta kwa mkutano wa Waislamu. Kuna bahati sheria ya Kiislamu haitumiki. Ingekuwa ndio inatumika, ukiingia mlevi unashikwa na wazee bakora 80. Chua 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 chua. Utakuwa ukiona pombe unapiga kona. Teremka chini.
Na mali aliyoleta Mwenyezi Mungu
Na mali aliyoileta Mwenyezi Mungu
kwa mtume wake kutoka kwao,
kwa mtume wake kutoka kwao,
hamkuendeshea mbio mfarasi
hamkuendeshea mbio farasi wala ngamia, hamkuyataabikia
wala ngamia, hamkuyataabikia, lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume yake juu ya wote awatakao kama alivyokupeni hivi
nani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapatia mitume wake mamlaka kama alivyompa Muhammad nini?
mamlaka.
Sasa nini shida huyu? Huyo kuna shida gani? Mitume kawaida wanapewa mamlaka kama alivyopewa mamlaka Muhammad, kama alivyopewa mamlaka Yesu. Hatuzungumzii mamlaka, tunataka leo mudhibitishe Yesu ni mtume wa dunia mzima, kwa sababu Yesu anasema nini? 15:24 Mathayo.
Naona timu ya mapima
Imekuwa mingi. 24.
15:24 Mathayo.
Niliyosikia Myahudi akiwaambia wasikunywe maji, wakunywage chang'aa kidogo. Nilimsikia akihubiri hapa akiwaambia hivyo. Ndio injili ambayo anafundisha Myahudi.
Soma.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila